Kanisa si ulikuwa
2026 we expect, eh? Mi ni mnisa.
Ehe.
Ndio nafungua kanisa.
Kanisa. Eh. Ndio hizo bars.
Nafungua nganya.
Eh?
Naenda kuishi Kilimani.
Hiyo imekataa but ni sawa.
Alo. Iko hivyo.
Naenda kuishi Kilimani.
Ehe.
Ni mbaya, nyi mtaona vitu mingi.
Mi niko excited for this year for everyone.
For everyone.
Eh.
Tutapatana. Wagwan.
Hi guys.
Wagwan. Welcome to another episode of Zoza Podcast.
Our first guest of the year, manze.
Ni mbaya.
Ai, heri sisi elewe, heri sisi.
Halo.
Ai.
Unajua sasa nikiweka kwa autocorrect yangu ni itamalizia tu mbaya.
Eh, walai inakuanga hivyo. Alafu imeongeza dio i kadhaa, e
Ah.
Ni mbaya.
kadhaa.
Mtu wangu hiyo hata usitake jua.
Eh,
Eh,
Unajua ni mbaya.
cheki.
ulifikaje? Eh, si ndio inatokea tu.
Aya.
Hata yangu najua nikifaa
Si joke.
Suggestion ya huyu jamaa inaleta ni
itatokea.
Ni mbaya.
yenyewe ni mbaya.
Sasa, karibu Zoza.
Poa sana. Nashukuru jo.
Introduce yourself, tukujue.
Hukuwa tunazoza.
Nini? Wai, mnazoza ya ukweli
Ai mbaya.
Ah.
ama ni jina tu?
Ai, we're a movement.
Ai, na si ndio hiyo sasa. Sasa mi kwa majina labda.
Wase mimi nakujua kaa YoungBoy Sido. Sasa
Wewe unanijua hiyo? Wewe unanijuaje?
Si hivyo tu artist name yako, sijui hata amesema nini.
Aje, amesema si unaona?
Mi nataka kujua jina yako, nataka kujua
majority whip.
Ni mbaya.
jina yako ya ID.
Wewe unanijua kaa ni mbaya.
Mi nataka kujua jina yako ya ID.
Unanijua jina ID?
Ehe, ya kwanza tu.
Hiyo ndacho. Watu wanaona hii kitu, si ndio?
Si watu wanakujua. Kwani una mabeshte anajua jina yako?
Ni mbaya, hiyo usitake jua.
Kwani kuna baby mama mahali ameficha mtoto ama ni nini?
Najua acha nikwambie watu wa East hatusemagi jina zaidi.
Ah, ile sheng basi jina yako ile nickname yako yani wase wanakujuaje?
Nickname. Hivyo tu venye wewe unanijua.
Wase hukuita Sido.
Hivyo tu. Hivyo tu.
Is it like something to do with your name ama tu ni ah.
Hiyo hiyo.
Ah, sasa si ungesema hivyo.
Sasa si useme tu hivyo.
Si ati tunataka kujua jina yako ya ukweli.
Najua acha nikwambie trick ya hizi vitu.
Eh.
Unaona ukipatia mdem mimba na ingie mtaa
Eh.
atafute Hancho, yeye anakujua kama Hancho. Sawa.
Sasa naipata Hancho lini?
So anaenda
Utaipata Hancho si lini wapi?
anaulizia Hancho anaambiwa ni huo ni nani?
Hapo ndo sasa kuna hiyo nini.
So mse hukuanga na nickname based na pali huko.
Hey man.
Kuna place unajulikana kama Hancho, kuna place unajulikana kama Sido.
Na si ndio hiyo. Ndio hiyo. Kuna mali nikienda tena wananijua na jina ya tatu.
Eh.
Mtaa?
Ya ID. Si Ocha, Hata Ocha pia unajua.
Ocha na si Ocha.
Mambo ni mingi.
Kwani kutafutwa ama ni juu hutaki watu wakujue?
Na nauliza kwani kuna venye
Eh.
Hakuna venye, si ni hivyo tu tactics za
enyewe ni mbaya.
kienda hata uibiwe, uskamiwe 50K na useme ni Hancho. We Hancho unajua nani?
Kwa hivyo.
Kwevo.
Kwa hivyo. Ai, kwa hivyo alikuwa alikuskam saa ngapi? Nani atakuamini?
Tunasema ni Kwevo wa East.
Ai, na si ndio hiyo.
Kai. Hata usirudishe story ya scamming bado sijarecover.
Eh.
Ni mbaya.
Walifanyiwa hivyo sasa na Hancho.
Hey, anaitwa Gloria lakini sidhani hata kuna Gloria.
Nani? Oh, Hancho tunajua kwa Atlanta. Lakini hiyo si Gloria, si ndio?
Man. I feel like ni a nigga ameregister na jina nini ya dem eh.
Oh, Catfish. Ah, okay.
Eh.
Hiyo
Wa.
So it's easier kuniibia juu natumia dem.
tunajua.
Mimi mara ya kwanza nilikuwa nadhani wewe ni bro kama Vinga.
Ai, na unajua hiyo kitu mimi hata mimi hushangaa. Hebu ingia hata comment section yangu.
Wase wote hukuita hivyo.
Hey. Kwani huko training, huko nini Real Madrid inacheza, uliacha kuonekana Real, kwani ulifukuzwa?
Ile design eh, walai tena.
Ni mbaya. Hata mimi nashtuka ngoja ama sijui sasa nani ana
Ile design venye Speed alikuja Kenya, alikuwa Ethiopia na huko chini Zimbabwe.
Ni Zimbabwe ama ni Zambia?
I guess ni Zimbabwe. Eh. Venye sasa si alipatana na Speed wenzake huko wa Afrika.
Alikuwa huko? Oh, maspeed wengine.
Eh, sasa kuna Ethiopia na Zimbabwe.
Si Ethiopia?
Wako wawili.
Interesting.
Sasa kama Vinga akikuja Kenya, at least tuko na mtu wa kumpeleka hii tour.
Kuna mtu ata represent.
Mtu ni wewe.
Ay, na sindi.
Sasa ni uanze kujifunza French. Usikuwe usituaibishe,
Fonse.
usitufanyie kama Speed wa Ethiopia alikuwa amechanganyikiwa.
Kubwa. Ajui kizungu.
I think alikuwa tu mshy.
Ajui
Si lakini alikuwa na
Ay, si
ni language
spokesman.
mshai, watu wa
barrier.
Juu alikuwa anaongea hakuwa anaongea English.
Ethiopia hakuna.
Hajui.
Oh, ndo maana beshte yake alikuwa anaongea on his behalf.
Hakuna.
So si ni wa Zimbabwe sasa, huo ni Jani ama sijui ni nani.
Zimbabwe ni mbaya.
Lakini lilikuwa nimechiki, ulikuwa umesema kuja side za East.
Na ay. Pia si kwa tunataka kuona Speed. Kwani alikuwa tu kujia watu wa huku kimuona.
Mbona ukuenda CBD?
Ukuenda CBD?
Wewe uliona gang ilikuwa CBD?
We, by the way. Ah, si walijuaje hata kwa KICC?
Uliona? Si unaona. Hata mimi sikujua Speed amewako Kenya.
Mimi mwenyewe alikuwa na Ah, useme hivyo.
Aje.
Naingia Nairobi Gossip ndo naona ati yeah.
Ako hapa hill.
Washafika huko, najua wanafika Sunday.
Washafika hadi watu walishamuona hadi akaenda ako Masai Mara. Ni mbaya. Ako Masai Mara mimi nikiona ati ako Kenya.
So uliona day 2. Day 1 hata angeweza kutoka KICC.
Niliona day 2.
Ilibidi tu amempeleka na chopa hivyo hivyo tu.
Wasenye walikuwa na inside information ni wasenye walikuwa nao Upper Hill.
Mbaya. Unda kushanda.
Naona wasenye hao wenye walikuwa Upper Hill, akina naitangwaje, akina Joji na
Georgie na Lukman. Si hao ndo I think
Oh,
Luki.
akina Luki I think ame provide.
Au wana walifika mapema. Kwani walikuwa na connection?
Si walikuwa na connections Saikosi.
But I think pia they have something to do with the cars.
Na pia Bonke West.
Or maybe ndo waliorganize cars.
Speed aone hizo magari gari.
I guess hao ndo waliooffer.
Ah, si hizo hiyo convoy.
Oh, ile nini yenye wauza, ile Husnain.
Hiyo convoy alikuwa nayo. I think ni motors zao eh. So no wonder walikuwa na access, walikuwa hadi na tags.
Oh.
Mi swali ni Kolo Blue alifikaje huko?
Walikuwa na tag. Mimi na venye Vindi alikuwa amebanja.
Ai, kai. Sitaje huyo.
Vindi alibanja, pia Sido akaongea.
Onda kushanda.
Walai.
Pia ulitoa edition yako.
Mimi si niko na demu nitumie do.
Ulikuwa unasema ngapi? Nakumbuka ulikuwa umesema do.
Hata si do mingi, so nne tuna yenye watu
By the way, so ine kwa followers wako utaomoka.
Wakenya ni wangati.
Hakupata hata moja.
Wajua ni so nne ngapi niliokota?
Hakuna hata moja.
Walai.
Ai, ya nani?
Hata mabeste wako kusupport.
Ni mbaya. Mimi naona nikianza tu kuhug mti ile.
Kwanza wase wana faint, usijaribu. Eh, wewe hizo madhara.
Utadedi. Lakini si ulikuwa ni Jivanji, liliona hiyo vida fulani ni wapi?
We
Si nilihug, ilikuwa Jivanji.
for how long?
Nani hata alishughulika na mimi?
For how?
Nilianza tu hivi, watu wanashughulika na ule mtoi.
Ai.
Nikasema hii kitu ni racism.
Hakuna racism kwako.
Nyinyi ni wa Kenya ni racist. Kama uko
Ulifikisha hours ngapi?
Eh.
mimi nilienda masaa kadhaa, mnaweza ambiwa.
Huyu manchi zilimpata, kuna masaa kadhaa alienda hapo, alilemewa.
Hapo lazima uende ukiwa on.
Si ilikuwa live.
Kuna msee alifaint manze.
Hadi kuna mzae fulani leo nimeona amefaint tena.
Ni nini? Si huo msichana ndo ali
Yeye alikuwa anajaribu ku raise awareness ya sijui ma elephant invasion nini. Kila mtu unajua sasa na si joke, nimeona Nairobi Gossip.
Ah.
Karibu sasa kila msee. Sasa
Ni
Ai.
kila msee ana raise awareness.
mbaya.
Wa raise awareness to Zoza Foundation.
Ujaona? Ah, kuna ingine bado yenye mdem na boy walihagiana.
Tutumiwe do. Eh, nimeona hiyo
Mpaka
Ulicheki?
couple.
sasa hiyo anagiana.
Walai.
Ai, na si ndio?
Wa hiyo ni kaunti gani by the way?
Si ni huku?
Damn.
Ni nai?
Si ni couple?
Ai,
Mimi nilikuwa dhani ni side za Western huko.
mnaishingi wapi nyinyi?
Eh, ameona
Ni
Kwani
nini?
huku.
umeona?
Ulipitia hapo ama?
Hizi vitu zinataka kama connection.
Guy.
Ukiwa na utaziona.
Sawa, wana raise awareness ya?
Si mimi.
Wewe ulikuwa na raise awareness ya nini?
Au.
Hakuna kitu nilikuwa na raise, lakini nilikuwa nataka muone pia mimi.
Unaweza.
Unaweza.
Acha tuku acknowledge.
Yeah, niko na uwezo.
Did a good job.
Manze, hiyo kujituma si jokes.
Yeah. Eh.
Lakini mmenipa idea ni raise sasa juu ya nini?
Sijui, sasa ni ukwe ndo wase wakusaidie.
Ni economy ni mbaya, sema tu shida zako. Eh.
Lazima ikuwe kitu environmental nini, something ina deal na climate.
Eneo
Eh.
Unaona vitu kaa hizo?
Yeah.
Kaa tuseme maybe
mimea hivi.
Eh.
ama kaa tuseme mtaani unataka bas, ama sijui Nairobi River, sijui itolewe sewage, hizo mavitu.
Cutting of the trees kama Karura vile miti zinakatwa.
Nimewapata sasa.
So come up na kitu.
Kama kuna kitu.
Inahusu tu mimea
Eh, forestry.
Yeah, ama mambo tu environment. Useme maybe unataka Nairobi River ikuwe safi, so ndo maana na hug mti.
Forestry. Ah, hiyo sasa ni ndoto ya sijui lini hiyo.
na
Si ni hivyo tu, mambo tu ya kufanya tu environment.
Na dhara ikilegaliziwa, hatuwezi hug mti iko hivyo.
mambo ya Wajackoyah, si ndio?
Eh, si hata nimeona warastafari fulani walikuwa court wakidemand.
Si ndio umenipea idea kesho asubuhi 6 Jivanji.
Na raise aware kamera gani ni hii kamera ndo ni
Bro, utapitwa.
Yeah, ile leo
kesho tuko tarehe
Tuko 15th.
15th.
kesho 16th. Jeevanjee, kesho ni Friday ama Jeevanjee Gardens.
Friday.
Mimi Young Boys ni mbaya. Na hug, kuna mti ya mgumo hapo niliona.
Hiyo utaweza kuihug.
Nataka kuihug. Si ati nitaweza.
Oh,
Na
Unataka.
unataka.
ihug hata in fact. Sasa kutoka saa ngapi iko bie?
6, umesema 6.
Kuje, nataka nikuje kaa nishakunywa chai. Kwa hivyo saa 3 hapo tunaenda sana.
So hadi Sunday.
Sunday.
Ama kutoka
Hadi hiyo siku kama hii next week, hiyo masaa kesho.
Hizo vitu zima tu.
Mi niko serious. Si ndio nimewaambia
lakini wase wa kusupport wewe sasa unataka kuraise awareness ya Wajackoyah.
Wajackoyah ifanye nini?
Na hawa Rastafari wenye wameenda kusing outside Milimani Court wakiseek petition ilegaliziwe.
Ama uende ungeenda uhaga hapo.
Ama wewe unaonyesha na action. By the way, yeah.
Sasa si hii message ni yao. Wao ndo wanafaa kukua hapo, si mtu yoyote.
Wakuje saa Jeevanjee.
Oh, that's the target audience.
Sasa mi ndo na represent.
Ambassador.
Wakinipiga support hapo itakuwa best.
Wala mkin support.
Alafu sasa ubani zishuke.
Na ndio hiyo.
Sasa
Realize
Wewe unajua nani wananizunguka?
wanakuwashia, wanakuwash
Hakuna ubaya.
Eh.
Wewe unajua nimezungukwa na kina nani?
By the way, atakuwa tu on.
Zinashuka kazi imepanda hiyo masaa. Ah, ni mbaya.
wanakupitishia tu.
Hadi kuna msee alisema kwa comments, Pedi tunakujua.
Ai, nini?
Hapa hakuwezi kosa kuna victim ako na hizo vitu kwa mfuko. I was like, by the way, lazima tu.
Lazima. Wewe ndo ukuwe on uende hapo nje kwa Milimani Court. Lazima ukuwe on.
Aki.
Wewe unajua kesi za Milimani ndo mpelekeza Wajackoyah.
Exactly. Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo.
Milimani ni kesi serious. Zenye unasikia sijui nani alishikwa na 200 billion ako huko.
Hawa scammers,
Hizo ndio levels.
Kesi ya election sijui imefanywa nini.
Inaanzianga huko.
Naanzianga huko. Wewe ukikojana yako ya
Wanakuangalia tu wanasema tu, oh my God, let's just pass time.
ni mbaya.
Unaona kama ita work?
Ai.
Ai, si ashasema.
Ama tu wajibonge.
Ashasema.
Alisema?
Sasa tukifanya, unaona
Sioni kiwork to be honest.
kiushikana na hizi vitu kama hizi za kwa miti kuihusu, watu wananya ama jamaa wana nini?
Maybe ako na vision.
Ama unajua lilikuwa naona si majua wanasemanga wanaitumianga for medicinal purposes nini.
Medicinal use. Si ni medicine for everyone.
Ushaipiga ukapona.
Kila saa.
Okay, aha. Huwa kila saa. Pia wewe yako inakuanga hivyo. Ukipata homa hiyo design.
Hakuna, yeah.
Ka Brufen. Hiyo ndio
Hiyo kawaida hiyo.
It's cetirizine manze.
pewe Brufen.
Hiyo kuna venye tu ni dawa kivyake.
Yeah, in its own way, by the way it works.
Hata ukwangi mgonjwa. Hata ukipiga huwezi kuwa mgonjwa kitu ya kwanza.
Unajua kuna huu mdem fulani alikuwa amehostiwa na Obinna. Alisema alikuwa anapiga hizo stuff zikamrarukia design, akakuwa lazy, sijui akapoteza deal ya 600K.
Ah, wapi?
Sasa yeye ndo alitaka hivyo. She just wanted that.
Zae. Hiyo ni vako mtu wangu.
Si
Kuna vitu mimi naonanga ni personal choices, lakini mnaamua kuketi chini mna blame it on drugs.
Yeah.
You're just lazy, we are sorry.
Hiyo lakini wewe alidanganya. Wako wanatumia vitu zingine.
Nilikuwa nasema hivyo.
Hivi.
Juu honestly, ukifikiria the amount of money unapata from one gig, itakuamsha kutoka kwa
Ah, yeah.
Bro, 600K.
kiti. Whether you're drunk, sober, whatever.
Sasa kama wewe ni msee hizo vitu unafaa kupiga hesabu ya bag zenye utakuwa umechukua.
Hakuna msee vitu za hizi hesabu. You're very productive, you move.
600K.
Hiyo ni do mingi.
Unajua hiyo ni 1 2 3 4 5.
6.
6.
Unajua ndo niunde hiyo do nimeamka siku ngapi?
Exactly.
Mimi ndo niunde sasa. Hiyo yenye alikuwa naunda na hivyo ni moja.
1 gig.
Deal moja.
Ningeunda na 1200 days. Kwa siku ni punch.
Ushahesabu.
Nimeunda punch.
Kwa mjei.
Alafu ndo nifike hiyo 600K mtu wangu.
Hey.
Hiyo ni 12 na ni siku mwaka iko na siku ngapi?
365.
Kwa hivyo hizo ni miaka 4.
Utang'ang'ana miaka kadhaa.
Mi naonanga saa zingine pia mashida zako ndo zitakuamsha. Kama unahitaji hiyo do, joito kuna vitu hufai kublame it on small small things like that.
Lakini yeye ako na do. Yes, kama ameweza kuchange hadi mafurumbanya zake.
By the way, at least wase wana afford hizi vitu sahi.
Lakini ni muongo.
Yeye ni muongo.
Huo ni muongo. Hiyo kitu ikufanyi ukuwe mlezi kitu ya kwanza.
Nasema ni gym.
Mtu anapiga hiyo kitu ni mtu amechangamka mbaya.
Hata ndo nashangaa.
So ende huko ushaenda Western, mali inaitwa Luanda.
Mi nimeisikia tu.
Nimeisikia tu.
Usitake jua. Usisikie, fika.
Kuna nini huko?
Kwa nini kuna
Jione watu wamama sasa. Hey.
Wanapiga hiyo stuff, wanaanza wanalima shamba.
Ukipata mama na kusukumia ile mkokoteni imejaa hadi sijui wapi. Na ako one man.
Ai.
Hakuna ile booster venye huku unaonanga FC.
Za tao.
Ni mbaya.
Enyewe ni perspective. Huyu seme
Lakini ndo o mse ndo akuwe na hiyo ya kuchenja hadi nini mafurumbanya.
mi naona unajua pia content creation inalipa. Some companies.
Inalipa.
Kama project ya ukifanya kazi na EABL unajua unaingiza do.
Kwani yeah, anasema ana contradict.
Ukifanya kazi na Uber unaingiza do. Kuna companies kiku approach uko na do.
Nini ndo nasikia inalipa.
Kwani we si wewe unajulika?
Nasikia na nyinyi.
Ai, na venye wewe ni brand kubwa in town.
Walai. Content uja approachiwa na brands?
Ama Icheza Games ni brand pia.
Ah, na si ndio hii.
Si unaona huyu msee huyu.
Pia ama
Ah, cheza game siku zote.
Si unaona?
Lema jackpot hapo. Lakini ni so mislead content inalipa. Hata hii ni do.
See?
ama yako wewe nini yako imekuwaje? Journey yako so far na mambo za content creation.
In content creation na ku attract brands. Kuna brands wame come forth kakupatia do poa, unajua
Si ndio hii cheza game. Na si
As in dope na
ile unaweza sema za
nini.
sijasema okay apart from hiyo. Juu ulikuanga questioning about it.
Nimepiga kadhaa. Ndo acheza game wanipate. Nimepiga kadhaa.
Sasa hivi unaweza sema kuna
Kadhaa.
Inakaa so far fetched.
ushaifanya 9 to 5? Hiyo ya kuiraukia ofisi kila siku hujawahi? Nilikuwa nikuulize kama gig yenye msee analipwa monthly, kuna gig umeipata once ikakulipa do yenye hata mtu hajai kuoffer salary hivyo?
Ewa. Sijaipiga 9 to 5. Hata sijailipwa mshahara, sasa sijui.
Kai.
Mi najitafutianga tu. Kila siku ina depend na venye utapata.
Every day we try again. Yeah.
Ulianziaje? Hii uliamkaga ukaamua nikaenda kaende ama ilikuwa uko na options?
Ulikuwa unafikiri uta blow up, ulikuwa na strategy?
Hii nini?
Content.
Ai. Nyi mmenijua juzi basi.
Mi najua ukiwa kwa Mbogi.
I mean, you always in my
Si ulikuwa
Umenijua kwa Mbogi?
FYP.
mi nilijua ukiwa kwa Mbogi.
Wewe basi hujanijua juzi. Umenijua na ni mbaya.
TikTok, si video moja peke yake.
Unaona? Si video moja, lakini umenijua juu ya ni mbaya.
Nimekujulia TikTok. TikTok specifically kwa FYP yangu.
Lini? Lini?
Ai bro, unataka nikwambie nilikuja na video gani na mimi nakuonanga tu.
Si lini, si ni last year, si uliniona last year.
Na vile last year is when I knew about you.
Na si ndio hiyo ndo tunasema.
Yeah.
Na huyu sasa hajanijua last year.
Yeah.
Kama aliniona kwa Mbogi, amenijua 3 years ago kuendelea. Kwa gang inaitwa Chorea Chorea. Katoka huko ndio nikaanza yangu. Kwa hivyo sijaanza juzi. Tulianza kupiga hii mambo ya TikTok tulianza kuipiga kitambo ma 2021.
After COVID.
Hiyo period ya COVID nini.
Ukaisukuma sukuma.
Ndio ikaisukuma, nikafika mahali kila mtu akapata shughuli yake, tulikuwa vijana watatu. Ikabaki ni mimi kwanza kenye iliharibu ni ati nilitumwanga shule Coast huko
Ye, pwani.
pwani, baki tena sasa gang imevunjika.
Also wewe ni masomo ilikutoka kwa hiyo Mbogi.
Mi ni masomo ilinitoa. Ikabaki nimeenda nikaanza tu yangu huko Coast.
So ile vida kuna hivi ile vida sasa yenye naweza sema ilikufanya blow up kabisa kabisa. Ile ya Uber. Ile umepiga hesabu kutoka
Yo. Hiyo.
15 so.
Tao hadi Umo.
Hiyo sasa ndo hata ilikuwa ya kwanza nikifika Coast. Content yenye nilifanya solo peke yangu ilikuwa ni na ndio ilikuwa ni mbaya.
Hiyo vida ilikuwa ama ilitupata tu off guard karibu kila msee.
Hiyo watu hawakuwa wana expect, alafu hata mi sijui nilikuwa naongea nini lakini
Lakini uli make sense by the way. Mimi naona kama uli make sense.
Sasa mimi nilikuwa napiga hesabu ya si umesema kutoka hapa hadi Coast ni 12 so na kutoka hapa hadi Umo ni 15.
Ni 15 so.
Sasa hiyo kurudi ndo nilikuwa sasa hiyo ndo nilikuwa sasa
Kurudi.
One way trip.
imeanza kuni ni one way trip.
Ayo si umeenda ukiendanga. Juu sasa utarudiaje kama haungeongeza so tatu ufike home.
Walai.
Alienda kui.
Na hizo tatu ni pesa mingi, tusione ni kama ni
Wazungu huko.
Kwa ma-Italians.
kidogo. Juu time saa zingine unaanga.
Ni ukweli, inakuwa mbaya sasa.
Teka wazungu huko.
Yenyewe ilikuwa mbaya.
So bado ulipanda Uber ama uliendaje?
Kwenda.
Ulifanya lakini ilikuwa literally ama
Ilikuwa
Wewe video
ilikuwa tu
literal.
ukiiona
kujibamba?
Out of experience.
uliiona nikifanyia wapi? Ilikuwa wapi?
Ulikuwa costo, ndo nasema ulikuwa ndani ya maji.
Silikuwa ndani ya maji, nilionyesha.
Ah.
Ndo nasema ilikuwa ni as in ni joke tu ama ilikuwa serious?
Ni joke tu, si nishawambia nilikuwa leta shule coast.
Oh, venye oh,
Tena niwadanganyia.
Oh, unajua mimi nimekaa hivi nikaona maybe alijaribu kuorder Uber at that time ikakam.
Ah,
ukaamua kabazi kakuonyesha mi nayo siwezi enda umo.
tuingie ingie.
Akasema acha ingie
Ah,
Tuingie ingie hivyo.
Coast.
hiyo nilikuwa nawang'ora. Konde.
No, but that will be actually interesting.
But ingekuwa crazy. Sasa imagine sasa as in ni hivyo yani.
Ni hivyo.
Like reality.
Mi kuna beshte yangu ashaiambiwa story ya pregnancy scare.
Kuna wase hufanya hivyo.
Ati dem anamwambia ako na mimba nini, yeye alibook tu ticket na akaishia Coast kwanza. Sana nampigia, alikuwa afaa kukutana naye the next day, ananiambia, "Hey, Farimi niko Coast manze, ni mbaya tu, like saa hii siko sawa."
Alienda kuanza life huko.
Ah, alienda kujibamba for a few days ndio arudi sasa asikie ni nini anaambiwa.
Oh, ndo maana niliwaambia mnafaa kuitwa Hancho. Sawa. Shughuli kaa hizo haziwezi kustua.
Ah.
Na si mlikuwa shughuli pamoja.
Niko na nini? Niko na oh, kata simu.
Si mlikuwa shughuli pamoja, kwa nini unamtoka?
Enda tafuta. Lakini si kwangi fiti pia walai.
Eh.
Hiyo ni kuumiza mtoto wa wenyewe.
Mimi hata I think kabla mtu akuwe tu mzazi ajiulize why I want to be a parent, because it's so many things about it. You just don't do it because of pressure or juu unataka or vitu zingine pia unafaa ufikirie sana.
Saa ingine si kupenda kwa watu, si pressure.
Hey, parenthood inakutie down. Unajua una give up everything for somebody else.
Hizo responsibilities kwanza ni hii economy uongo. Uongo.
Lazima ukuwe mentally prepared, unajua unamsupport financially, emotionally, physically.
Nioni.
Ako every day ana need something from you.
Na ni ebu acha nikuulize. Ni wanaume tu ndo uhepa ama pia kuna msichana anaweza pata mimba aruke aseme si yako?
Mimi naweza ruka nikipata
Na
Si wase hufanya
saa hii.
apotee.
hivyo.
Mdem sasa kama wewe kuja ushike mimba alafu kuja uambie mjamaa,
Eh.
cheki niko na mimba yako, alafu uende tu nini hivyo uingie nyasi hivyo. Asiwahi kuona tena
Sasa basi nisimshosi ninge tu nyasi tu.
Si ndo nasema sasa inafanyikanga hivyo na mamdem.
Sijui. Mi nimeona ni yenye wasi wanazaa, alafu wanapeleka mtoi kwa in-laws hivyo. Alafu unarudi Nairobi unaendelea na maisha yako, una get?
Mi kunayo. Unaona wase hufanyaje? Wase hufanya hivi. Seme mdem. Labda anakupenda lakini anajua sina future na wewe, unaona? Sasa anajua kuna boys fulani humdai. Unaona? Sasa kenye wewe udu anakam alafu unajua sasa huyu mwenye anapenda anajua ni wale ikikaa imekaa mi nayo si ati na nitahepa.
Oh.
So boys amemshow hiyo design. Lakini anaona we sioni manze una nyota. Unajua venye mademu kuwa na hizo vako.
Mademu kwa
Sasa ataenda ape huyu boys mwenye anaona huyu naweza settle in na wewe, anamtrap hiyo design.
Ni kama anamtrap. Sa mtoto akitoka, whose goddamn why baby is this? Mtoto akitoka anakaa different.
Si lazima sasa aende kani dark skin, anaende pia dark skin tu mwingine tu. Ndo kusikuwe na nikuulize mabuda wangapi sasa wana raise watu si wao.
Mi
Na wanadhani ni wao.
Like mtoi si hata at least anafaa kuwa na tujinsi twako kidogo, like
Kaa mi huwezi niambia niko na mtoto
Unaona hata
mweupe.
ai.
atakuwa mweusi. Sina kwambia hawa demu wanapiga hizi hesabu. Si ati wanakuaga tu ati wameamka. Anajua
Kwa hivyo ni talent.
unaona kutafuta ile searching, scouting.
Okay.
Anajua lazima nitafute msi anakaa hii design na lazima atapata.
Oh. Na lazima atapata.
Alafu sasa boys sasa utapata ako mabusy, ako mawera nini nini, alafu anapewa ka Friday ama ka Valentine's anafichwa white hivyo.
Si maybe kuna boy anamdai, saa hiyo ndo chance.
Anaambiwa dem, babe tulikuwa na wewe ile time ya Valentine's nini?
Oh, ile.
Kai.
Na kuna venye kuna vitu zimehata. Okay, ni mbaya.
Kai.
Ni mbaya. Hizo ni stuff nimeona si wase uconfess huko Twitter mzee.
Ile
Really?
mi siwezi ng'orwa mtu wangu.
Sasa ka una pake, alafu ka una pake ya DNA. Unajua kuna wasee tu wanakubali tu pia.
Oh, yeah.
Si ndio uzuri ya kuitwa Hancho.
Na vile umelelewa.
Hii hata mambo ya DNA ni
Pia kuna venye umelelewa. Unajua kuna wase wako na values za siwezi acha udem hivyo.
Mi kwanza na
Kuna mwenye anasema, to hell.
Mbaya, mi si anataka kuishi maisha poa, ameona
Na mbona mimi nisiishi maisha poa? Kwa nini mimi ndo na suffer? Why am I suffering with that kid that I don't want?
Amefinyiwa macho hapo na mdem fulani akiwa na boys fulani Al Capone, ameonyeshwa onyeshwa do. Ai, atakuacha. Utabaki hapo ukikana vitu zako.
We.
Mi sielewi first of all kwa nini.
Alafu ataenda kwa koti achukue full custody. Sasa tu utaipata huo mtoi.
Najua ito unajua hii mambo sana.
Nimeona
Kwani?
Au jamaa ni
kuchelewa wapi?
Hey, bro.
ninja huyu. Ati nimeona. Kwani wewe umeona ni kwani una miaka ngapi wewe?
Hey, hakuna kitu ameona huyu. Si tuko the same years na wewe.
Ati nimeona. Kwani umeona nini?
Ni
Ai.
Acha.
Twitter. Hizi vitu by the way
Wapi?
Wewe ni wa kuita watu person X na ni maisha yako.
hufanyika.
Ati best yangu.
Beshte, hakuna ubeshte, ni wewe.
Wallahi swear. Hizi vitu
Acha hiyo mambo ati asking for a friend.
Yeah.
Na ni wewe.
Oje unangi hizo mastori venye wase ubanja.
Unaonea wapi? Niko ex na sijaipatana naye.
Lakini timeline yake inakuanga na vitu crazy.
Ai. Hao wenye huenda kwa nini, kwa hizi nini za Amerix. Hao wenye iwe kasiweka hizo ma screenshot.
Oh, hizi ati hizi NGL sijui hidden confession,
Ati wanakuja ma advice. Sasa Twitter, si Twitter, si unaona Twitter si wase UDM Amerix. Alafu sasa mabuda wana confess, oh sijui.
hide ID.
Alafu sasa Amerix anawachomea. Amerix sasa Amerix anawaita mafala tu. Sasa hapo ndo
Sasa ni mafala sasa.
sasa ni hapo ndo unapata hizo exposure hiyo design.
Kwa hivyo ni hivyo.
Hey bro. Mi sijui.
Hadi si ati ujui, nilikuwa nimekuuliza kama
Mi sijaisikia story ya dem kuruka.
mdema hizi ruka mimba.
Si unaona kama mi najua hiyo stingo ya kuzaa alafu unaishia. So una get, unakuja Nairobi unaishi maisha yako ni kama nothing ina happen, kumbe kuna mtoi ocha ameachwa.
Oh.
Hata ajue ni mama yake,
La.
Lakini kitu mdema anaweza fanya, si ndio?
anakuita hadi auntie. Hey, it happens.
Mdema akiwa na do kwao na ana jana wewe.
Ah, kuna pro life na pro choice.
Alafu anasema
Usiteseke wewe na 2026.
Anakwambia we boys, hii mimba si yako.
Aha.
walai.
Na ni hivyo.
Anaipeleka kwa wazae.
Hautaimuona.
Alafu sasa huu boys mwingine akiletwa anaambiwa huu ni
Dogo
CLA SS ya kuambia boy basi.
si kuna maboy wengine wanajua mimi nilimwaga ndani.
Ah.
niliza engineer. Engineer ameingia nyasi hivyo. Sasa uko na daktari amerukwa.
Akadelete Instagram siku hizi anapiganga picha kutoka hapa hadi huku.
Instagram use.
Atuoneshi full body. Hey, we ogopa.
Wewe.
Kwanza juu mmeongelea story sijui ya nini mafala mafala. Manze mmeona results zimekama out za KCSE.
We.
Na kuna mashule zimeperform extremely good, lakini kuna shule pale Kisii. Eh?
Wote walipata D.
D minor. Ni only 4 students walipata D.
Kwenda chini.
Only 4.
Mtu wangu.
Bro, out of the highest performing.
Yo shule wako wangapi?
Iko Kisii, usikii walimu wameenda nyasi.
Bro, ilikuwa mbaya design
Ai, wewe huwezi ingia nyasi. Kwani
Wamehepa.
ai,
Shule iko empty.
hata wewe nikufunze na ukuje ati nyote mpate D.
Hiyo ni nini wanafunzwa hiyo?
Kwani kwa wanawafunza uongo ni
Sijui, hivyo ndo wase wanauliza, walikuwa wanawafunza uongo.
Wazae na wamadhe walienda kuprotest shule. Wanaenda ya principal, wewe ujue.
Imagine.
Hiyo ni shule gani? Na hizi
Sijui
Ni ya
vitu nyinyi
inaitwaje,
Kisii.
mnasikilia wapi?
sijui inaitwaje na ni CBC.
Nyinyi mnasikilia wapi hizi vitu?
Ni huko Kisii.
Hii ilikuwa kwa news manze.
Ai, ilikuwa kila mahali hadi Citizen TV usikii.
Ujue wanafanyanga ile mean average, wanajua Alliance iko na A.
Niliona Twitter. Naona venye
Una get?
Oh.
Hii shule iko na A. So hii imeflagiwa, shule iko na
Wako wangapi? Wako wangapi?
sasa hapo hatujui.
D. Hata sijui ni wangapi, but
Population hatujui, lakini ilikuwa ni noma.
Kinan kujia watu wako.
Alafu una imagine Wakisii wakienda kuteta venye hiyo place ni chaotic.
Hiyo kelele.
Hiyo kelele venye imeenda hadi unaweza rogo ukiwa hapo ndani.
Hivi ni mbaya. Soprano, soprano kila
But
Haki, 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 mtoto wangu amepata D, haki.
kona.
imagine close to 40 kids getting D minus ama 30
Bro.
40 kids.
kids.
Ujue.
Tuseme class iko na stream moja juu ni shule iko reserved, si ndio? So tuseme wako kama 40 ama 50 maximum.
Tuseme
Maximum.
Kwani hao wote walienda?
D. Hata hakuna D plus, hata C minus.
piga hesabu.
Walikuwa
Kai.
Wanaume huko wako na as in nini, soft voice. Wamadhe soft voice.
Kelele iko huko.
Zile magaki, gaki.
Hey, watarogwa.
Haki mtoto wangu amepata D, bro.
Sasa
Itakuwa ni noma.
kumaanisha watoto 40 wote ni si
40.
Tuna assume hiyo ni namba.
D. Tuseme tu 40.
Like mean grade ni D.
Ama 30, tuseme 30.
30.
Ehe, mean grade 4.
Umesema wangapi walipass?
4.
4.
Na D minus.
Au sasa ndo ni
So 4.
Kuna 4.
Yeah.
Yeah.
Sikia, 4 ni D minor.
Bro, kuna hadi ma E.
4, 4 ndo walipita, 4 ndio D.
4.
4 ni D.
4 ni D. Au wengine ni D minor.
Tuseme 27 ni D minus.
So tuseme ka ni 30, 26 ni D minor.
Haiwezi kwa 26 ligi
Me, I'm telling you, hadi kwa mean ukiangalia subject unapata hii subject ziko na ma E E
Haiwezi kuwa,
Ama labda
E
haiwezi kuwa.
waliibia, labda walisetiwa walipa.
E E E. Hauwezi, hiyo kenye wanafunzwa ni confusion.
Haiwezi kuwa.
Inaweza kuwa zi
Hao walikuwa funzwa uongo.
Eh.
miaka 4.
Ah,
Miaka mi
By the way,
alikuwa na
Kenya naona
is this CBC ama the new
syllabus ya
zizi 844, it's 844.
curriculum? Kai.
hapa.
Mi Kenya naona labda
Sasa mambo ni mbili.
Eh.
walishikwa ikakuwa ni either tuwe se wote.
Sasa ukishikwa ni
Ah, mkishikwa mnaekewa X.
Si ndo nasema labda walishikwa, Prince akaona kuliko kuchoma, wacha nitoe do fulani ikue tu ni D.
X. Ah, uongo.
So jenito kama watu 15 wako na E mathematics na walishikwa kikopi.
Ah, hapana.
E.
Haiwezi.
E
Sikia.
Si ni ile unajua ile design gani?
chemistry, E physics.
Tukikansoli shule yenu, si unajua hapa ni kunegotiate.
Kwani mzazi wako ni mwalimu?
Tukikansoli shule yenu, kila mtu apate X na Y, principal ndo atakujiwa, ikuwe ni blunder. Prince akaona labda ni kanze do,
Kaita ile board mass ama inaitwa gani?
wote tu wachware tu, isikuwe imeniwekea noma.
Eh.
Board mass ilikataa. Ama inaitwa gani?
Eh, walianza na multiplication badala ya subtraction.
Brackets.
Eh, brackets of algebra.
Si brackets nini? Kuna hii gang fulani ya walimu na hii issue, hii committee ya walimu na wazazi inaitwa nini? Board mass ama nini?
Oh. Bio, ni BOG,
BOM
Bio hiyo,
BOG.
ati board B, kitu
kitu kama hiyo.
BOG ama Bodmas.
kama hizo.
Unajua kitu nafikiria ni bado Prince atakujua cause yeye ndo alikuwa anapatiwa do, yeye ana provide resources za shule.
BOG, I guess ni BOG ama kitu kaa hiyo.
Yeye ndo ameveta wa teachers waingie na deputy principal and everything.
Hiyo si hawakushikwa.
Hapa kuna kitu I make sense.
Utapataje D lakini?
Prince ndo upanga hata mainvigilator anaambia ni aje. Kuna venye hii masaa itachezwa.
Siku hizi
Ai, si ndio?
Ai.
sisi tuliangukia Matiang'i, alikuwa na mambo kama hiyo.
Hata si niliona reel
Ni watu wa
Tulifinywa.
yake.
2016 2017.
2016.
Sisi ni ma first borns.
Bahati yenyu mbaya.
Sisi ni ma first. Kila kitu ilibadilishwa
Kila kitu
Bahati yenyu mbaya.
second term.
ilibadilishwa.
Si tulifanya nani huyu anaitwa nani?
Nikai nani?
Machogu.
Ma? Huo
But who is the Minister of Education right now? Hata sijui.
Ni mbaya.
ni mbaya. Wenyewe mlifanya ule mwenye
Eh?
Machogu, Machogu.
mdark maspects.
Eh.
After Matiang'i ilikuwa nani?
Boys fulani ako na maspects tu alikuwa muda fulani mweusi, mi sijui.
Machogu. Huyo. Huyo boys. Huyo buda akaitwa Machogu.
Lakini si tulipitia. Ai.
Si tulipitia kwa sababu pia KCPE tulifanya December.
Ya 20 alafu wase wa 2015 ndo waliharibu kila kitu.
November ikiisha, December ikianza.
Watu wa 20?
15.
15.
Ah, lakini walikuwa na ibada ya kuchachisha mtu wangu.
Bro, hadi ulikuwa mimi nilikuwa na Mwakenya home na mimi sifanyi exam.
Ah, acha mwa Kenya.
Uko na answers.
Mi chuo nilikuwa watu wa 2015. Si nakwambia mtu wa mwisho alikuwa na A minus na tuko watu 153.
Wow.
Wa?
Hata kama ni wewe. Ai.
Hao ndo madaktari na mainjinia huku.
Angalia wallahi. Eh, hao ndo walimu sasa wanadanganya watoto.
Wanadanganya watu.
A minus.
Huko una
Unaenda unafunza Kisii huko watu wanapata sijui nini.
Wallahi, eh.
wewe unajua kuna mse amefanya med miaka 8 na bado ana push.
A minus.
Kai, huo ni medicine kweli ama iko diseased?
Like imekataa. Watu wa 15 inakwama.
Kwani mbaya mtu wangu.
Ai manze.
Unajua
Unajua umepata A, unajua ubaya ni upate hiyo alafu itoe kufanya medicine.
hawa watu wa Kisii hawa, mambo inaweza kuwa tu ni mbili. Yo kufunzwa uongo.
Miaka 4 lakini.
Inaweza kuwa tu unajua inaweza pata labda walimu wako na beef na nyinyi kutoka tu form 1.
Kwani nyinyi ile class ni West?
Inakuwaga hivyo. Mi class zote nimesomea walimu wamekuwa na beef naye.
Ile class ya oh, yeah.
Sawa wakiona hii lot imetusumbua mbaya, lazima tuwadundishe.
Wacha waanguke.
Ai.
Mnaanza kufundishwa tu upuzi kutoka mapema. Foundation inaanza kwa form 2 hapo.
Je, ingekuwa ameorganize
Aki walai foundation ni form 2.
Form 2.
strike sasa beef ianzie hapo ita make sense.
Si ndo vitu kama hizo zinafanyanga.
Na watu wako na beef huku nje, eh? Nani anaitwa nani?
Lakini bro ni mbaya. Ai.
Ama labda
Hata Mamatangi pia yuko sawa kwenye yako. Mamatangi anaonyeshwa vumbi Nairobi CBD.
mbaya
Lakini
Bro, do you know that building imevunjwa twice? This is the second time imeabolishiwa in the name of road construction.
si road construction.
Hii ni political.
Ni political lakini si kugrab, ile ni land ya gava.
but pia alikuwa amegrab hiyo land, si uongo.
Hapo ni kwa reli.
Amesha hii
Ndio.
Case closed hapo.
kitu
Niliona hadi walipelekewa mapasta hapo walikuwa
Ndo lilicheki jo. Ati sasa si waombe
mapasta wafanye.
wameongea zile ile lugha inaitwa
mother tongue.
Iko wapi hiyo?
I speaking in tongues ati
Oh, religious leaders speak in tongues.
wamezipiga mbaya. Hizo mashara kabosta zimechapwa
lakini
Sasa maombi ita
mbaya, hata reli itajengwa hapo, sijui ka train itajengwa hapo.
Kwanza unajua hiyo reli, ukipita hiyo reli 6 unanyongwa bro.
Naweza fika hapo idunde.
Hapo.
Ati mashara nini?
Si ni hapa tu chini hapa hill.
Ni hapa nini? Hapa kwa nani hapa kwa kabla hapa expressway, si ndio?
Ni hapa chini, hapa Nyayo. Ati mashara nini hiyo kitu? Mashara gabosta.
Hiyo reli yenye ukipanda juu unaingia hapa hill.
Masha waliongea koroboshta mbaya. Design yenye reli ikipita hapo hata train itakuwa inafika hapo.
Inaanza kutetemeka.
Ina breakdown ikifika hapo juu yenyewe ni mbaya.
Lakini wase uguess ama kuna kuangaje?
Wewe.
Guy, watu
Si
As in
speaking
uguess, siku
hizo speaking in tongues.
siku guess watu.
si mi, ai, mi kitambo kabla nikuwe mnati. Si nilikuwa mbigi wa CU.
Walai.
Nilikuwa nazibonga mbaya mtu wangu.
Wacha niache kucheka, niko na maswa.
Eve, ai.
Ada.
Hata masaa ya CRE. Ati CRE nini? Mwalimu anakuuliza swali, umempigia tongues akasema huni. Huyu ni apostle huyu, achali achale na yeye huyu.
Ah, ngoja ngoja.
Huyu ataniombea huyu.
Sasa mimi niko na swali. How do you get there? How do you get to speaking in tongues?
Aje.
Si ni roho.
So it comes ina come from somewhere.
Na kwani usiongee
Natural.
Ama ni
Kikisii ama Kiluo ama Kikuyu?
Gosh, Kikuyu tena mtu wangu.
Azinasema kwani usijipate ukisema language itaeleweka? Ama uongee Kikisii hivi ama
utakaa una wakon. Wachana na mambo ya Kisii please.
kwa nini inakuanga tu?
Si mimi kusha mambo ya Kisii unacheka cheka hapa, si unaona?
Hiyo ni lugha, hiyo ni lugha, hiyo tu ni
Interesting.
So iliisha after ukuwe mnati ikaisha.
mbaya. Bado mi ubonga, si ati iliisha.
Walai.
Kuna masaa tu nikikaa chini, hata hapa sahii nikiropokwa mtaisikia.
So unakumbukanga ama ni zenye nakaa mtu zika
Ati unakumbukanga bro.
As in, sinataka
Hey.
Si ni lugha, ni kaa French.
kujua mimi.
Huwezi ni kitu ukijua umejua.
Ah.
Si kila mtu anaweza.
Oh, eh.
Ushaisikia nini? Inakuanga ni gift ama ni fruit?
Eh.
Gift, ni gift,
Hiyo ni gift.
Nilikuwa nisema si ya kila mtu.
ni gift. Haikuwagi ya kila msee. Lakini kila
Wewe huwezi ongea, mi niko na hiyo gift. Si lazima niombe ndo niiongee.
Wanaka
Hata saa hii naweza kupigia.
wewe unaweza anzisha kanisa.
sawa. Ndio tuonane off camera, usiseme sahi.
Unaweza anzisha kanisa uanze kuambia wasee hiyo design.
Na nataka kufungua church kwa.
Kwanza church zinadu vibaya saa yake usifungue.
Ala. Unajua nilicheki nani?
Kuna dem
Huyu msee wa 310 alikuwa anaitwa
Kama, eh?
Kanyari.
Kanyari.
Eh.
Kanyari nilikuwa na cheki Twitter leo, sijui alikuwa na interview. Alikuwa anasema alikuwa anapata mita per day. Hiyo stuff ya 310
Per day.
Hadi.
Umesema per day?
per day. Hiyo stuff ya 310 alikuwa anapata mita per day hadi alikuwa anasema hata nyinyi mnaona hii mita ningekuwa namaliza aje.
Kwende wrong profession.
Napata 1 million each and every day.
Cheki.
310 310.
Per day.
Hii kitu ni rahisi.
Before apigwe
Per day.
I think
expose na Mohamed Ali.
Tuko mtu ngapi?
shida ni nimekam kurealize
Tuko watatu.
Hebu divide na 1 million.
Oh.
Hapa lazima mtu wangu tuende.
nimekam kurealize that siku hizi unajua church ina sellingi the family image.
Ehe.
Like these churches that maybe ziko na
333K.
Wote kwa siku.
333K.
ni pesa poa.
Wewe unajua watu wangapi?
Watu wa kadhaa.
Kadha wafika 10 hivi.
Watafika.
Wenye watakusupport. Uko na watu 10.
10.
Watu 10.
Mimi na watu mbao. Hiyo ni watu 40.
40.
Tushajaza congregation.
Hiyo ni congregation.
Hapa mafans wataleta plus ones.
Alafu bado kwanza unajua hata ni fans mingi itoki kwa congregation. Hiyo congregation tu ni ya kuset. Wengi ni watu wale wa online.
Si watu tuone watu uja huku.
Watu hujaa.
Si ndio nakwambia kwanza hao watu wetu watu wa, si ati tunawa nini?
Tunaingiza kwa hii mix.
Hao wako tu, hiyo ni
Wanaingia kila time kikam ni thao.
unatoa wapi tao mtu wangu?
Aya, si church, hata church ya nani?
Nasema kila sido unaona E3 bro. Hapa tunaingiza 333K per day.
Pastor Nganga si una register ukiweka do?
So ama boys tunaita, hii mbogi yetu tunawaambia ukikam thao. Wewe ucheze venye utacheza, kaa ni kuruka, kaa ni kutoa mapepo utoe.
Ah, by the way.
Nikikupiga bare una cooperate.
Haina shida. 300K per day. Nitakunywa ino nitoe povu huku. Let's go.
Nikikupiga ngumi nini sawa. We, hii ni kazi.
Mbaya. Ni flow.
Uko kazi na mshahara. Hiyo kitu tunaweza fanya.
Zi.
Ni mbaya evangelism.
Alafu tuna invest na kamenje nini?
Ni mbaya evangelism.
Alafu worship team sasa safi.
Si ndio jina, si ndio hiyo jina. Kikapu ya sadaka ndo hatuna.
Ni
Ah, hiyo tutatengeneza.
Mi ninaongea in tongues, niko na hiyo power.
Mi na translate. Mi na translate, wewe unaingiza
bas.
Una translate bado we ni kwaya.
mbogi.
Bado tunatoa sermon.
Na si ndio hiyo.
By the way,
Hapo we ni asha unaenda
Inaweza?
lazima tuokote.
hii kitu tuifanye mtu wangu.
By the way, unajua ukipiga hiyo hesabu unaweza anzisha hiyo church.
Na alafu Na wase watakusaidia.
Siku na dem alianzisha na amefunga juzi tu.
Huyo sasa huyo ana masapota.
Hakuwa na wase walikaa manze.
Haya.
Ai, marketing strategy. Huyu
Ndio
Haya.
msee hakuwa na plan.
niliona marketing strategy yake maybe haikuwa.
Huwezi anzia kama unaita wase, lazima uite wasee kwa area rented hivi.
Na pia huwezi, unajua pia ina depend unafungulia wapi kanisa.
Usiende Karen.
Karen kitu ya kwanza, wale ni watu hata church zao hazina hizi zinaitwaje? Ati ngware ati ni du du du. Ah, hizo hakuna.
Unaingia huku chini.
Vitu ni polite. Ameingia mtu ameenda amepiga magoti yake huko. Amemaliza ametoka. Hata hakuna ati pastor ati simama ka ah ah. Unaenda unafanya shughuli yako kani kupraise una area
Unaweza lala hata church.
area church
Hata unaamshangwa.
Kutoka saa 2 hadi saa
huanzanga
Si
10.
church inaanzaga Friday kesha.
unaamshwa? Kesha.
Mna doze saa to usiku mnafikaga saa to mtatoka Sunday 5.
Hey, by the way.
Alafu piga hesabu. Kwanza hujapiga hesabu ya kwaya, lazima ipige practice weno ama Tuesday. Unasikia makelele za kwaya practice Tuesday ama weno, Thursday unasikia ni prayers, kesha Friday.
Gen Z hatupendi vitu vingi. Hizo ni kutuchokesha na bado huwezi pata watu wanakuja church, utafunga.
Ukweli.
Ukifanya hizo vitu mingi utafunga.
Na
Nataka shughuli ya kuisha tuingie Abanos mtu wangu. Ni saa ngapi? Mass ni 2 hours. Kama
Ai.
but pia mi napendanga strict timing ya church.
tumemalo.
2 hours, 2 hours.
So sababu
Ni nini?
Nitaenda hiyo church tena.
asikuna hii ni fulani ilikuwa imekuwa Mass House. So tunaenda Mass House.
Yeah. Praise and worship ish.
Service ikiisha vitu zinageuzwa.
Ni kuchange, ni kuruka tu.
Vitu zinageuzwa tu.
Ni speaker tu na DJ.
Nijikute nikienda huko.
Unatoa na baa zinafunguliwa.
Ni DJ tu anaambiwa sasa wewe yako imeisha.
Saa imeingia. Saa imeingie.
Saem.
DJ nani anaitwa nani? What the bag. Ingia hapo.
Apige vitu.
Kazi.
Ai, mi hata Mass House na I don't know that place tuliachia Nyamita.
Wasa walikuwa mengi.
Ye ndio ameinfluence huko sana, wacha akae huko.
Lakini tusicheze na Mungu. Kama ni kanisa, usifungue church juu ya biz ama ati juu ya nini.
Haya mbaya, mambo za God. Juu hivyo ndo wase siku hizi kila msee ni kaa hiyo ndo. Alafu najua church iangaliwi tax.
Oh.
Kwani tuko Minnesota?
Unaona?
Sadaka inanga tax.
Sasa wase upiga hiyo hesabu, ndo maana unapata politician ni 1 million.
Nikikula 1 million ni 1 million.
Utapata politician fulani anakam,
Oh. Ka private jobs vile unalipwa.
politician fulani anakam, anakwama anakwambia, "Sido, nimepeana donation ya 2 mic." Alafu nakwambia, "Nirudishie 1 mic wewe."
Oh.
Chini ya sasa unajua itakuwa ni clean.
Oh. Kumaanisha hii kitu waga ni nini?
So msee anaweza clean do na hiyo design.
Enyewe kitu iko na do kama ni hivyo.
So nakupea mita 2, wewe unanirudishia mita yangu moja, wewe unapea wafuasi wako hiyo 1M ya kujenga kanisa.
Lakini hata kama tunasema hivyo, si bado tu ni biz fit.
Ni biz. Kika hivi ufikirie siku hizi kwanza
Juu lazima upasta survive, kwani pastor lazima survive.
Kwani pastor,
sitalipwa na wafuasi wake, unapasta anaendesha Range Rover unatembea church. Na ni wewe unamlisha.
Mbaya.
But turudi hii side ingine sasa ya side ya East.
Unampea upkeep. Anyways, good things in 2026. Do better, guys.
Hii mambo za wewe si unakuwaga msee umo. Pia mimi nilikuwa nakaa umo kitambo.
Bro, mse ameishi kila mahali.
Si mimi nimezaliwa umo inako. Nilizaliwa umo P,
Oh.
Oh.
umo 1 side, si unajua P?
Najua pi, umeona.
P, alafu nikatoka tukaingia inako. Sasa ndo tukakuja sasa side za Thika Road.
Oh.
Hiyo unajua kuna analogy fulani wase ukuwa nayo ya nganya culture. Sasa na feel wase wa West Mabombe, acha niseme tu Mabombe. Wao utaka sasa ndo wameanza kuembrace nganya after speed. Before si walikuwanga wameingililia vibaya.
No, ain't no way.
Ukwe ama nadanganya mzee?
Ah, si uongo.
But it's a big culture in Kenya sahi.
Hiyo ni culture na ilianza kitambo hata si sahi.
Ai. Ile hata before umozi kwena nganya time za Buru.
Buru Isili.
Kwanza 58 na Isili.
Buru na Isili. Ilikuwa kusema Nairobi mzima.
Zilikuwa ma number 9. Mi na feeligi okay, mi naoend naonaga ka tuseme side ya kama umetoka side za umo hivi ama Emba sahi ama Ronga venye nilikuwa na Kayuni. Kama utambui nganya kuna venye wewe si msee form.
Because it's the mode of transport, eh.
Isha kuingia, utatakaje kupanda kitu nzee?
Hiyo ni culture. Hiyo hata si inakuanga ati ni kupanda tu na kushuka. Inafaa una experience hiyo kitu. Kwanza masato.
'Cause kuna time nilikuwa naona reels zako unapiganga malapu, unakuanga na nganya gani?
Ingia tu. Ah, kuna gari inaitwa Kids Next Door. Ah, ile ni mbaya. Saa hata ukiingia utanipata hapo full time. Hiyo ndo Kenya One yetu. Kids Next Door.
So kila sato.
Kila saa tu utanipata. Hiyo hata si ati nini, utanipata. Na inakuwa ni mbaya.
Eh.
Eh, super sasa. Eh.
Wasupa by the way wanapenda nganya.
Wa super anapenda nganya hivi
Mbaya. Alafu sasa
We.
gari shukwangi inafika taoka imerudi.
unajua nishaifanya tukiwa, si unajua Rico?
Imejaa.
Kuna time Friday after wera tumeingia Manunda. Manunda si unajua, wewe unajua, wewe ni msoma.
Manunda ni nini?
Eh,
Wewe ni wa Kiambu opposite. Wewe si unajua hizi manganya.
mwambie inaitwaje?
Kenya One.
Dethrone D630.
Hiyo ndo najua.
Sasa ni kama tuingie The Throne for example. So tuliingia nganya ya Umo.
Kenya One, Deadly Kenya mzima inaitwa
Kenya One
Okay.
opposite.
Oh, Kenya One.
opposite ile ya orange.
Hiyo hakuna kama hiyo Kenya mzima.
Usikii tulienda tu, tuliingia tu ndani tukiwa tu na tei zetu.
Eh, inakuwa hivyo.
Tukalipa tu tukaenda na tukarudi tao.
Ni
Hata
Kuchapa tu lap.
sherehe tu, ni
tu
Si kuna music, ni entertaining.
party tu, ni book, ni klabu tu.
ni club tukidesign tu yake.
Kuna doba, kuna hizo vitu mingi mafrmba iko zote mtu wangu design venye unaweza ingia Abanos ni ile saa inasonga.
Unakaa chini unaniambia
Ni ya bano sinaenda.
Inasonga eh.
By the way, wasupa wanapenda manyanga, mi najua juu ya Kiambu.
Kwanza
Za Kiambu hata sikali.
Wasupa tu wanapenda kupanda nganya.
Umo eh. Hebu kuja umo.
kuna inakuwagaje
Hey, hiyo stage ya Umo vile inanimalizanga na makelele huko. Unaweza, by the way, ukitembea tao unaweza ingizwa gari za Umoja na uende hata kama huko unaenda huko.
Kuja umo. Na unajua hizo dinga yenyewe ni deadly hadi kuna ile iko na kiti na meza.
Ha. Wafanye?
Hivi. Si yeah.
Really?
Eh.
ai
Iko hadi na stima na maji.
ya socket ya socket lilikuwa ya socket kuweka sockets no ama
Ah, bro, wacha kunipima.
Upande ya maji.
Ah, wacha kutupima hapa consent.
Na wapima nini?
okay, Kids Next Door iko na ya maji.
Si ndio hiyo nataka kuambia.
Chesa ama?
Si chesa iko na tapia. Ushaenda kutafuta nyumba.
Cheki. Ah, staki stori zako. Staki mimi.
Iko na stima na maji mtu wangu.
Mi niliacha nganya culture lakini to the world.
Eh, to the world.
Eh.
Hizo ni za mabuda.
Eh, sister yangu ako huko religiously, wacha tu.
So, kwa nini kwa okay tuseme tu average juu kuna msee alikuwa anasema ni mood ama ni manifest. Sijui alikuwa anapata do ngapi per month.
It has good money.
Alikuwa anasema anapata do crazy. Sikumbuki kuna sijui kama ni dere alikuwa anaulizwa.
Mood na manifest. Oh, eh.
Alikuwa anasema anapata ngapi?
Hizo si unajua ni ma GK.
Sijakataa. Sasa sana nataka kuja Kids Next Door. Nataka kuja Kids Next Door sasa.
Ah, Kids Next Door iko na maziwa. Kwa siku inaweza lalisha. Eh, inalalisha do fiti.
Unaweza lalisha? Range, seme range.
Ikipiga sana 18.
18 Gs. Hiyo umeminus mafuta na kusort
Eh.
Na
wase wako.
Kutoka asubuhi. Mi hiyo ni hesabu mi nishaiona na macho.
wewe ushajikanja.
Nice.
Kama wewe ushajikanja pia.
Mi saa mi nakuwa pale tu kuroria, si ati niko kazi.
Na kuna ku size mafrumbanya.
Eh, lakini okay.
Ana assess kipanda. Wonderful.
Eh, ah, oh, ah, so
Inakwanga
No, 18 Gs ni pesa poa kama umeshatoa tuseme mafuta na umekanja wase wako.
yeah. Ikipiga hivyo impressively siku 10, hiyo ni
Eh. Eh.
alafu ipate ka private kengine huko hizi
1 meter.
Imagine hizi
Hata ya
wenye wase uhaya.
ma
chwani, hata ya cost ipige 200 ama hata nini. Ikibeba wazungu.
oh, hizi vile wase uhire private.
Eh, mbaya.
You ingiza dofiti by the way.
Wazungu wanaweza chukua hata 2 weeks.
Lazima
So mbili, eh.
nganya. Damn.
So inaweza so unataka kuniambia kwa mwezi inaweza kula kanusu mita.
So mbili inaweza ingia.
Inaweza fika.
Eh, inaweza,
Kama umejimanage
Kama
inaweza.
vizuri.
Ka
Eh.
ukijimanage vizuri.
hizo ma GK zinaweza.
Yenyewe majike zinaweza.
Juu hata mood huwezi patana nayo estate inabeba. Mara ya mwisho hata hiyo gari ilionekana stage ni lini?
To be honest.
Mood, we mood umeona mara ngapi tangu ikuje?
Kiasi sana.
Huwezi patana nayo.
Unajua mood ni yenyewe,
Inakuanga tu harakati.
By the way.
mood ni atmosphere. Ile leo ni
Ile si
Don't you dare say that.
Huo mtu wewe basi hakudanganya.
What's mood? The atmosphere.
hakudanganya ni atmosphere. Hata kaa hakuwa anajua kitu anasema ni ukweli.
But it makes sense, ni, you know?
Juu kuna time sijui ilikuwa imekwama kwa feri huko Mombasa.
What is mood? Naona mood inaenda sana.
Mood.
Hata sahii ukienda utaipata.
By the way.
Huwezi.
Sijawahi hata by the way iona stage pia mimi.
GK utapata ni manifest na ile matrix.
Okay. So tufikirie business idea za Nganya, tuite
Muda.
So hapo Nganya tunaweza, so hapo tuko na project ya church, alafu
tumeanza biashara ya church, tufunge kanisa.
Nganya.
tufungue saa, si ni sana.
Hiyo church si inanunua nganya.
Si tuna invest hapo.
Na itafika mahali kila mtu afungue kanisa yake, mtu wangu ni mbaya.
Si lazima watu wa grow, hatuwezi tegemea hiyo moja.
By the way, sub channels.
Unaona venye sita
Imebaki sasa wewe unatumwa branch ya Kilifi, wewe unatumwa branch ya Kisumu.
umeenda huko Kilifi una Kilifi umeguza nani?
Oh, Kilifi huko.
Ule Ezekiel. Huko ni
Acha,
Huko ni
mbaya.
acha, acha,
kunoma.
Hatuendi Kilifi na hatuendi Nakuru.
acha, acha, acha. Oh,
Mi siendi Kisii.
Kwa Prophet Owuor utamalizwa na hizo side za coast utamalizwa.
ni mbaya. Sasa basi acha tukutume. Umesema Kiambu iko sawa.
Yes, tunafanya ka unaona venye sita project yao venye ufanya.
Kwa mahali huko.
Pole pole tu, tuendi mbali.
Kuna pressure.
Lilikuwa tunaongelea lilikuwa
2026 ni mwaka yetu mtu.
By the way, grab every opportunity. Ule Speed alidandia ule the tallest man. Hiyo tuna grab everything this year.
No speed wala sijaona kitu yoyote. Kwani mimi naishi wapi?
Bro, kwani uko una watch live on Sunday?
Kwani ulikuwa lakini si ulikuwa unatoa mavida wewe?
Mimi unajua hata vitu naongea ni rumors.
Oh.
Nijue nimesikia Speed amepoisoniwa, nimeambiwa na best yangu.
Akiwa
Oh, ukweli.
Amepoison akiwa Ethiopia.
Ethiopia, alikuwa Ethiopia hiyo time.
Ingia X.
I think amepata food poisoning.
Ni ukweli. Ni ukweli Speed amepoisoniwa. Hiyo mi lakini sijai muona. Tangu akuje. Nimesikianga hata nasikia sijui ati mmesema
Alipata food poisoning Ethiopia.
Sasa yako Egypt as time yenye tuna record.
Alikuwa Botswana. Amezunguka by the way.
Amezunguka hadi ameingia kwa pyramid.
Kenya ndio ime gain the most aura for sure.
Alafu lakini nakwambia Ethiopia huo tourism ambassador ni shuge mbaya.
Pia wao.
Ethiopia ameipiga.
Huko kwanza ali welcomiwa na ambassador mwingine nao amevai. Ni shuge.
Na huku nani alimwelka?
Huko
Huko sini nani?
Ule ndakushanda.
aliwelkamiwa.
Huu mwenye
Alichukuliwa tu na convoy ya magari, aliwelkamiwa na
Ni ndakushanda.
lakini ndio huyo ndio mwenye
Ndakushanda na ule dadi, ule jamaa fulani kaka chizi. Ule kuuliza, what is that? What is that? Ushaona ule jamaa fulani?
hakuwelkamiwa nao manze.
Asia.
Hao ndo watu walimuendea mtu.
Zi ni akina Lukman. Nakwambia hiyo convoy alireceiviwa na convoy.
Oh. Oh, Turbotail. Turbotail
Kina George Kingara.
Akina Luki walikuwa
fulani.
But hao ndo waliorganize mambo na moti na nini, lakini sasa
wameorganize everything. Then wakapelekwa.
Oh.
mbugi yake lilikuwa Colo Blue.
Kwa hivyo hizi mambo za huyu Ndakushanda ilikuwa upuzi.
Colo Blue ndo alikuwa naye. Sasa
Juu hata nilisikia Majembe alimwambia atamtaita kimkono.
Alionekana.
Ni mbaya, hata mi angekuwa mimi.
lakini Majembe alimkaribia KICC but si sana.
Alimkaribia.
But kwa hadi kwa Nganya.
Kwa lakini
Alikuwa kwa sunroof.
kwanza alipandishwa nganya ingine noma.
Na nani alijama anaitwaje?
Imechapa.
Achana Majembe.
Ilikuwa imechapa.
Ile ya kwanza.
Ilikuwa imechapa.
Ile ya kwanza nayo ilikuwa kanganya kaisili.
Oyo ilikuwa imechapa, hiyo ilikuwa imechapa.
Ilikuwa imechapa nayo hatuwezi danganya. Before ingize kwa ingine. Juu ingine ilimkujia hapo National Park.
Yenye iko na jina yake Speed. Ah. Damn, mlicheki kumbe makarao anaweza hold a crowd without throwing tear gases and shooting
But amepiga nini?
Hiyo
live bullets.
Ai.
Pew, pew, pew.
Hapo nayo
Kumbe mnaweza.
haibambangi, haibambangi lakini.
Kumbe mnaweza though.
Kenya ilikuwa inanibamba.
Notes taken.
East ya WRC. East ya WRC aliti amepigishwa lap tao. Msee amefika hapo.
South Africa.
Hapa tu Kenya tu CBD tu. Kutoka si alizungushwa tu hapa tao, si ati alienda huko.
Alifanya na chali fulani inaitwaje ile stuff inafanywa kama ile ya Igamaize.
Oh.
Ile venye
Red Bull.
Oh, South Africa walimfanyia mbaya.
Kama hiyo ya South Africa.
sasa si tulifanyia si huyo msee wa juu WRC ko around March huko. Sasa hiyo marketing nini?
Naivasha.
Sasa
Acha tujipange, tufungue hiyo kanisa haraka.
Tuna sleep on opportunities.
Pesa ya Naivasha, pesa ya Naivasha ikamu.
Sasa usikie omse odere amefika hapo KICC. Unajua security yake jamkaribia. Ngata ikaisha. Wacha nikwambie wase kucrowd hiyo moti. Alafu anaanza sawa Speed ako amestuka.
Rada ni gani?
Get out of here, get out of here, nini nini nini. Wase wamejaa mapinji.
Oh, taanzaje?
Mapinji na wangemchukulia hizo kamera.
Mapinji wamekuja wana Speed amekata nje hapa.
Hiyo kamera yake hivi nilikuwa nasema guy.
Mkono inakatwa kuanzia hapa.
Mimi nilikuwa nafikiria
Wanaenda na hii yote na simu.
Alafu unajua hizo mamoti hazina window. Sasa ni hivyo hivyo tu, na kuna hizo makamera ziko hapo nini.
Ni hivyo hivyo tu wanamua.
Msee anakama anaambia timu yake ati ngata imeisha. Wewe umepata opportunity ya kuendesha speed alafu ngata inaisha aje hiyo time?
embarrassing.
Aje.
Lakini hiyo Speed alifanya watu mchezo ililetwa hui Kenya.
Alifanya watu wengi.
Huyo Ndakushanda si nilikuwa naona hadi Samiro akicheka. Akicheka Rono.
Ati Rono aliambiwa ako kwa gang ya kuona Speed.
Oh, ni Uvindi. Traski alitoka Rift Valley.
Akatoka Moshaza akakuja kanunua longi na shati.
Guy. Kumbe ndo maana Samira
Lakini Vindia
Kununua longi na
anamchogoa.
lakini Vindi
shati mpya alafu Rono akapata jo. Kumbe hata huyo Ndakushanda ana riba ya Speed.
Lakini ni kutakushanda ni scam.
lakini oh, Vindi alijaribu.
Movie ndi huyu.
Akishikwa itakuwa ni mbaya.
Huyu.
Hebu niambie saa Rono amshike, Majembe amshike.
Atafinywa tu meno ingine itolewe.
Alichukua mpaka ule msanii Kapi.
But alichukua, alikuwa na ule Speed, ule white Speed. Ndo alimwendea JKIA. Alipata na Speed sasa ule mwingine.
But I like the way he's slowly showing us that humanity exists.
Nani?
Eh, Speed.
Anajua connect na watu, huyo chali. Anajua connect na watu.
Ndakushanda.
Speed.
Ah.
Mi kwanza ananiboingi na sina ubaya, hiyo ni bo.
Ah, useme hivyo.
Siku hizi au ni bo, ako tu na mambo, ako everywhere, ako na umbea siku hizi. Sasa create content tu peke yake imbambe.
Na makoti. Na makoti koti.
Number one.
Ashaipigwa bado.
Si once alipigwa hadi akatolewa meno.
Hadi akaibiwa tenje. We
Eh.
Hiyo ni content yake
Hey, but I hope tu ako sawa.
tukimaliziaga ulikam kujuaje uko na talent ya kuimba mapiano, bro?
mimi na tale.
Nakwambia hiyo ngoma yako wase wameitumia ni aje?
Ile jarabuta.
Enda Kilimani.
Si kilimani.
Sema wase hata wewe ulitumia ukiwa SA.
Niliitumia nikiwa SA, we ujue.
Eh.
Nakana mtu wewe wacha.
Sina kushow bro, hapa kuna opportunities.
Mi nakwambia
Tunadanganyana basi.
sasa tungekuwa tushaanza ile kanisa,
Hapa tunafanya uongo.
Eh.
ningeenda kufungua SA tupate marans, lakini sorry,
Hi.
Ulifikaje ese mtu wangu?
award ya TikTok ilikuwa hizo, ilikuwa tumenominatiwa,
Award ya TikTok. So tulipata the sports creator of the year.
so tulipata ya sports.
Hadi yeye.
Si tuko na sports section na
Kuna sports
Wewe jibu tu swali.
tuko na kama ngoja.
Ulienda ese? Si ati uko na nini?
The win is for all of us.
Ulienda South Africa?
No, it was only one person. It was only one person from the team.
Si ni hivyo tu. Ni hivyo tu.
But it's a win for all of us.
Saa tufanyaje?
Sawa.
Tungekuwa tumeanza kanisa sasa, unaona tungekuwa na hiyo doya,
Acha mambo ya kanisa, we TikTok shakupeleka South Africa.
tungekuwa tumefungua nini
Na
Ni
huko.
ungeacha iko sawa lakini.
sportscast.
But sasa turudi kwa usanii tukimalizia. Hiyo usanii wewe ulifikiriaje hiyo stuff ya Kilimani?
Hiyo
Mkiwa na ule huo boys wako.
si kitu ya kufikiria ndugu yangu.
Mi nakushauri mse tu ako tu fiti tu.
Ni hivyo tu.
Aina, so una freestyle tu.
Ametulia tu.
Si ni kamera ikiwashwa tu hiyo masaa unajua rada ni gani.
Idea nani okay, nani kwa hiyo concept mlikaa tu hivi chini mkasema nikaenda kaende.
Si unajua tu nikianza ule boys ataflow. Hata yeye hajui. Nikianza tu ishikile ai nini ataflow, atajua tu vile atamaliza.
Ai.
It was big at South Africa. The artists themselves wanatumia that sound.
Jazz World.
Ni mbaya, ni mbaya.
Wanabambika nayo.
Jazz World venye alikaa Mkenya.
Mbaya.
Mlipatana by the way after
Wapi?
Abanos.
Niliambiwa mapromota alikula do yetu.
Ah, useme hivyo.
alikuwa amekaa mkaulizia?
Walai, alikuwa ameka do yetu.
Ah.
Siku alikuwa ameka mkutulizia.
Amekaa mkuu wa kanja.
Alipeana do yetu. Aonane na sisi. Hiyo ni kitu nilisikia, sijui kama ni ukweli.
Okay.
Ah, most probably ni ukweli.
Niliambiwa tu na mtu.
It might be true because of the excitement they had.
Juu wenyewe, juu alitoa vida akiimba Kilimani.
Kilimani.
Ndamuuliza, we Jazz, rada mzee ulikuja tena kiasi hivi unatumia ngoma yangu alafu utanikanja mtu wangu.
We mdie, mwambie bro. Copyright issues, trademark. Trade, Ni hivyo.
Hiyo kitu naenda kuicopyright.
Unai trademark hapo unasema ni yako.
Wewe ulitumia ngoma yangu ukifanya unini?
By the way unaweza ushaifikiria kucopyright nini? Ni mbaya.
Azai, azai.
Ah, sisemi ngoma hiyo phrase.
Sijaifikiria. Watu wafanye kitu wanataka.
Ah, inatubamba kwa sababu situation zote ni ukweli ni mbaya. Manze niko na it's my favorite stick.
Si ndatoa watu wengine.
Acha sasa nikuonyeshe juu nafikiria ni joke.
Ndatoa wengine, mimi ni wa kutoa
Oh, ile ya ni mbaya.
Toa ingine, tunataka ingine.
mavitu. Mimi ni mtu wa kutoa mavitu. Nilishaleta baradhuli.
Tunataka ingine.
Ni mbaya yenyewe. Siku hizi sasa wasupa.
You're a meme.
Inanivutia wasupa hivi mbaya jizi.
By the way, nikuulize, wewe ulitekaje vile uli blow up? Haikuwa negative, haikuwa na negative effects on you in any way, si ndio?
Aina mi hata si hivyo tu.
Uli embrace tu.
Sijaona kitu negative.
Nice.
Na madem.
Hiyo sekta mtu.
Wasichana wako.
Wanakujua kama Hancho. Simesema hivyo?
Hacho.
Nishajichomea
Ah.
Ah, simesema una come up tu na ingine.
Majina ni mingi. Lakini Hancho,
Ngoja tu ile siku utakamatwa hivi.
hebu ingia umoja ulitafuta Hancho.
Ni wewe specifically.
Utaletwa hadi kwa ni mimi.
Sawa.
Kwani ni nani?
Interesting.
Mimi ndo kwevu.
Hii story ya kuletwa hadi kwa mlango, before tuende tu kitu ya mwisho. Kuna msee alikuwa anaibia mtu simu kwa audience, kwa crowd hivi. Sasa akaanza kuchapa chapa na mob. Ah, gari ya prison ikakam through hivi, hata waka stop the fight.
Oh, hey.
Kama wamempatia direct pass to cell.
Manze.
Bad day in office.
Alipandisha hiyo gari akifinywa.
Mimi naitwaga bad day in office. Unajua kuna siku unaamkanga hivi na unaamka na mguu ya left.
Aki, hiyo ni bad day in office.
Siwai ukiamkanga tu wewe unajua unaamka na mguu gani.
Eh, sijui.
Unajua? Kwanzia kesho jua.
Thank you. No, genuinely, okay.
Ukiona umeamka na mbaya, ufai kuamka, ufai kuanza na hii.
Right.
Oh, hii ndo left.
Yeah, right yangu ni hii left. Eh.
Ufai kuanza na hii.
Oh.
Ukianza na hii hivi mtu wangu, wala.
It's a bad day.
Na sasa sisi malefti.
Hiyo gari ya prison itakukuji. Sasa ya malefti sijui.
Oh.
Lakini mimi najuanga hivyo.
Manze, una imagine direct intake to prison of a prisoner.
Ita. Ama huyo ama alibia Mkamba.
Hakuna complain, hakuna registration.
Labda.
Ama alibia Mkamba.
Bali liko na hiyo
Ai, wewe utaibaje unaanza kupigwa alafu ati gari ya prison imetoka wapi?
inakaa mtu.
Oh, by the way, ametoka
Ikuje
Kuna na ujue
wapi?
isimame hapa mali unapigwa tu ati sasa ingia tu ati wewe ni customer tu wewe.
na na ujue kuna witnesses. So mse akipelekwa kwa koti kuna witnesses already.
Ah, oh my God,
Hakuna ati kutafutwa kwa ati sijui
Hiyo basi mzima,
it's going to be the easiest case.
kutafutwa tafutwa.
hata basi mzima hao watu kila mtu ameona.
Eh.
Yaani wewe lazima tu ulale ndani yani.
Kai.
Ah, hii is a job bro, hiyo ni mbaya.
Alafu upelekwe Kamiti na huko ama Inda.
Kamiti manze.
Next time iba unafaa pia kujua mali. Kwa hivyo tunafaa kujua hizo basi hizo hupita wapi.
Unaibia. Usiende Kamiti Kona.
Usiende ibe hizo chuo.
Usiende Thika Road. Enda Lavington. Huko hakuna nini ya Kamiti huko.
Kuja iba. Hakuna kitu inaweza peleka hiyo basi huko.
Eh.
Hiyo stuff ya Ugandans kuzimiwa net.
Ai, sikawo.
Eh, manze.
Wewe unaonaje siko sawa?
Elections ni lini? Ni leo?
Wala ifai kuwa
Jana. Ati ifai kuwa.
Si ndio?
unasema
Mi sijai support Uganda mimi kitu yote. Ukiangalia hata vida zangu na kwa nimewakashifu mbaya tangu waseme mambo ya Indian Ocean.
kwanza ile time ya Mombasa, ile Indian Ocean
Mi ni mtu roho yangu iko Indian Ocean, naipenda mbaya. Alafu kuja useme unataka kuichukua
Ni yenu.
kuichukua.
aje na ground gani? Haiwezi.
Ah, Museveni arudi tu maisha iendelee.
Lakini Museveni ni mad. Kwani utake hizo mesha zote? Si unajua tu unarudi.
Eh, I right?
Sijui hata na unajua hiyo ni kupiga, unapigana vita, unapigana vita yako peke yako, unajipiga ama nini?
Anadu yenye hata watu wa thank you.
Juu hata ako na competitor kweli.
Hana.
Hana.
Na sana
Ai, huyo
Oh, Bobi Wine.
Bobi Wine ako ndonyo, mtu wangu
ataingia aje?
Ai, wewe
ameshikwa ama
Alishika, huyo anaishingi ameshikwa.
alidandiwa kitambo.
Sijui kama hata ameachiliwa.
So amepiga design ya Suluhu.
Wewe baya.
Ni mbaya hiyo design. Alafu sasa
Wewe Suluhu sasa ndo
Ule ni moto ule.
huwa alichukua tips kwa Museveni. But Museveni hata venye aliingia preso, yeye ali take over.
alishika.
Si ati aliingia through election. So that's the only way pia atatoka tu. That's the only way he knows.
Sasa
Uganda kujai kuwa tina ti mse alishindwa ti via democracy.
saisi pia Trump ako na mambo yake kwenye yako. Na stori za ICE, na stori za wasee hizi ma Minnesota hii ma yani tu ni kubaya.
Kwanza Trump ni gwashi. Trump
Si ndo hizo pesa zimesimamishwa huko Isili.
Ni kubaya.
Hizi pesa za Minnesota? Ai, hizi.
Si hizo za madei.
Oh, ni Maargis.
Eh. So unacheki sahii wanasemekana ni killers, sijui ni nini, ndio maana wanaraidiwa hivyo.
Oh, okay. Wanadai warudi. Aliongeanga mbaya kuhusu hao watu.
Na hadi wa leo anasema sijui anataka, me I think he just wants to take over.
Alisema
I don't know what he wants to do, but appointing an orange guy as your president, that's why you went wrong from the beginning.
But amejam. But amejam design juu au mademocrats walikuwa wanafanya vitu chini ya maji na pia hiyo stuff ya Democrats kupush hii mambo ya multi choice.
Trump lakini
Yeye anataka
multi choice.
hizi marangi tu mob, Duracoat nini.
Oh, unajua multi choice najua ni ile ya nini?
Peter Marangi, sisi tunajua Peter
DSTV.
Hizi
Marangi.
Mimi najua DSTV.
manini, hizi ma Duracoat. Hizi marangi rangi tu mob.
Oh my God. It's just the beginning of the year. What's happening?
Trump ni mnoma.
But
Wewe unaona tulifanya Venezuela.
Kai.
Yule ni mtu sasa hata hizo ice hazimshti.
Si wakujie wetu.
Kuna mtu mnoma kumshinda kwa nani za shika Trump?
labda huyu.
Haezi. Lakini si kuna country mambo itamboma akiendelea kucheza cheza hivyo.
Nani?
Ni country gani hiyo amesema hivyo leo?
Before ambom akuja sort kaa anaweza tunaweza mtumia pini ya huku.
Labda
Eh, wanze huku.
aanze na huko. Aanze na huko.
Kaa ni si amechukua watu wa Venezuela. Amechukua preso wa Venezuela.
Si akujie wetu.
Pia anaweza akitaka kusort hizi mambo za Minnesota anaweza kaa mtu join aje.
Eh. Anaweza kama mtu anzie huku.
Nimewapata. Oh. Ni mbaya.
Because of course kuna direct chains. Like these apartments are not just waking up and being built.
Aje.
There are too many. Zinainuka hivyo tu.
Unapata msee kama Kikuyu.
Wanafanya nini, carding ama nini?
Si ni hizo do za so
So wamefungua daycare.
Daycare, lakini hakuna wasee.
Na lakini hakuna mtoi huko.
Oh.
Kuna msee huko.
So wana get funding. But funding inaingia kwa country zao kujenga huku.
So funding kuna do zimetresiwa hadi hii mtaa, wewe ujue.
Inaingia huku. Kwanza pia Kenya kuna connections mbaya.
Mbaya. Unapata mnaenda tona, unapata maargez wote wako na iPhone 17
Wako na iPhone 17.
Na ilitoka jana.
na Pro Max.
How are those people always rich?
Imefika Kenya. Na anauza kati.
Si ati tunawake.
Exactly. Unajua ukiingia kwa duka ya Mwalalo Isilina aone Mwalalo anakuja kando yako, anakuachanisha wewe kwa sababu uko na time ya kubargain. Ule anatoa cash immediately. So anaendeanga
Na
Okay.
mtu wao. That's why they are always
wanatakanga cash.
Okay.
richer. They are just wanajijenga tu.
Alafu ukiwauliza wanasema community. Ni community. Mmoja wetu akiomoka anaomosha wengine.
Lakini majamaa uko na roho safi.
Ni roho safi.
Si uongo, true.
Sasa si tunaongelelea watu wa
Uko na roho.
Business side.
Minnesota, hatusemi ati hao wazuri. Kuna wazuri.
Oh.
So hiyo daycare inafunguliwanga 2 p.m. Daycare gani inafunguliwa 2 p.m. ama daycare inafaa kufunguliwa asubuhi?
2 p.m. saa kufunga.
Si ndio?
Hao wanafungua.
So wanafungua saa 8.
Ni mbaya.
Kuna siku hadi washaulizwa about kids, wako like, which kids? Hata walisahau wako na daycare.
Wa!
Hapo ndo sasa ikakuwa yo, you know?
Ikakuwa ni noma.
Lakini Trump unajua vita yake huwezi
Ile yake, it's either he
Hawezi shinda.
shinda.
wins and you lose.
Hata Mexico hawajaitoboa.
Hadi kwanza kwa against hawa si wa marangi. Sijui
Huwezi.
Sana.
kuna mse sijui ni seneta mgani alikuwa anauliza doki fulani kama a male can get pregnant. Huyo doki anamzungusha, anamzungusha. Aya, akamwambia hata wewe unajua hii kitu haiwezi. Kwa nini unajaribu kupushia agenda?
Ame
Yeah.
Unajua agenda ilikuwa inapushiwa na Democrats sana.
Okay.
sasa male pregnant kwa tumbo
As in?
Si unajua hawa watu wa hii side
mtoi.
Yes, it's happening nowadays.
ingine.
Me, I've ever seen
Oh, hii mrengo.
Watu wa hii side,
mi nimecheki hadi video TikTok.
Oh, wako serious hivyo hadi wanadai kubeba mimba.
wako serious.
Bro, kuna msee TikTok anabeba mimba.
Ai. Si wana
Awacha.
Ai, acha nikutolee video.
Awacha.
Ai, unasema nini? Niko serious na there are two guys.
Unajua pia siku hizi hii kitu inaitwa AI imekuja kwa
Mi nakushow ni real.
Si AI.
haiwezi,
Ai, hadi watu
Ai,
haiwezi,
wako na YouTube channel leo ujue.
mmeziona? Wako na hadi acha
wacha.
Wasee ni ma content
Hiyo ni AI.
nikuonyeshe.
creators.
Hiyo ni AI.
Si AI, ni mwanaume.
Wasee wako mtu ati ni couple.
Hivi kwa tumbo ama msolombo?
Ai.
Bro,
Mwanamke
si magwado, niko serious. Niko very serious, acha nikuonyeshe.
hivi tumbo na mandevu na uongo.
Ati
Kwani msee hawezi fanya transgender?
ile si anakuwa transgender.
Si mtu anaweza fanya transgender? Si transgender anaweza get mtoi?
Transgender.
Inaekwa.
Oh, ule mavitu mbwezi. Pande zote.
Transgender ni
Pande zote ama.
Ame transgender, ame change from a lady to a man or from
Oh!
amechange,
Oh!
a man to a woman.
amekata hadi mjuls.
Na pande zote ni
Mimi sijui.
Pande zote nayo sijuangi jina.
Ui. Mimi sijui, nataka hiyo kitu iload.
But sasa trans inakuwaga kama alikuwa gadem anaweka mjuls tu.
Bro, mi uko ready? Uko ready?
Anatoa.
Ama nisukume hapa akili.
mi unaweza nimesap na nini?
Nakushow wanaume wana get mimba US.
Wa, hii ni AI.
Bro, I'm so serious.
Cheki hadi mbaba na hii kichwa yake yote bigi.
Ndio hii pregnant husband. Hii ndio ilikuwa the worst. Sasa nikuonyeshe.
Umeona?
Mbaba tu mbigi na kichwa ingine bwaka lake kwa mbeba mimba.
Manze. My pregnant husband.
Ha! Ha!
So I like pregnant and husband in the same statement.
Mangai.
It happens.
Ni crazy.
Jamaa ni mwanaume mpaka ati anakoroga nini ka dem ati.
Things have changed.
Vitu zimechange jo.
Yeah.
Mi hujiuliza maswali mingi sana na hawa watu.
But some things cannot be embraced here.
Hawa watu, hiyo hatuwezi kubali, hatuwezi kubali, hiyo hatuwezi kubali.
We're too African for some things. We're too African. We abomination.
Kitu iko sasa ni hawa majamaa ile magedha, ama acha tu hiyo swali ikae.
Achana tunayo.
Acha tu tumalize tu pod hadi hapo.
Tunaweza canceliwa hapa wewe.
Acha tu, acha tu.
Pali tumefika.
Mimi sitakai kuwaingilia.
Hatuingilili.
Hata mi to each their own.
Hizi bisha, wale watu wako na pesa mtu wangu design wakiamua kufanya kazi yako, watafanya.
Kama nakumaliza.
Mi sema to each, kama tu watu wa BBL, to each their own. We kama uko na pesa ya kwenda kuongeza haga, we ongeza. Ukienda kuongeza ni ongeza, ukitaka hips straight, you do whatever you want as long as you're paying for it and you've worked for your money.
Lakini
We could care less.
fika bei yenye itapona haraka, usitupee ma stress ati sijui siwezi lala, sijui siwezi kaa.
Ati
Ati unalala na tumbo, unashindanga tu.
Ati tunashinanga tu hivi.
Alipona finally, alipona.
Afike bei yenye atapona haraka.
Alikuwa anasema,
Na unajua pia watu hupona vibaya. Una kona design ingine hata.
Alikuwa anasema Kuna madaktari wa Kenya wenye wako na specialties in BBL like procedures, So that si kila saa naenda majuu kuwekwa hizo vitu.
Wewe unasema Procedures.
Aki comment section, aki wa Kenya nyinyi. Mi siwezi kuwa open na nyinyi kuhusu maisha yangu.
Tumalizie hapo. Tumalizie hapo. Final words, what's next for
What's up with you like this year, 2026?
2026 umepangaje? What's next for YoungBoy Sido aka Majority ni Chip.
AKA Hancho.
Huyu kiboko.
Oh, Whip, Majority Whip.
Hancho.
Mi nimepanga nini mimi hata?
Ama umepangiwa nini na ujue? As in ndo nasema
Pangiwa hivi kiasi hivi niko missing.
2026 umepangiaje wase mafans wako? Kanisa si ulikuwa
2026 we expect, eh? Mi ni mnisa. Ndio nafungua kanisa.
Kanisa. Ndio hizo bars.
Nafungua Nganya. Naenda kuishi Kilimani.
Hiyo imekataa but ni sawa.
Alo. Iko hivyo.
Naenda kuishi Kilimani.
Mi
Ni mbaya, nyi mtaona vitu mingi.
niko excited for this year for everyone.
For everyone.
Tutapatana.
Hadi hao wanaume sawa. Tutapatana. Tutapatana, tuchunge basi.
Cut.
Ako for everyone. Hadi hao wanaume.
Wewe.
Ni mbaya.
Anyways, guys, subscribe to Zoza Podcast.
Bana jo.
Hata sisi this year tunawaletea wasanii wanoma wanoma. Last year we cooked.
Mbaya.
This year we'll eat.
Ai, tunaenda mbaya hivi.
Mbaya.
Elevation kanapanda kupanda.
Zoza siku zote. Zoza.
From seeing you on my FYP to now I'll be scrolling looking at your videos like, oh, nilikuwa na yeye. At least.
Manze.
Ukitaka utaniona tu daily.
Wow.
Ni mbaya, isiende
Acha, ni mbaya.
Hancho, si tumesema keep it chini ya maji.
hivi kidogo. Oh, ushajua ni Hancho. Wewe kuja umoja.
Bye guys, ongezeni
Nilipewa mimba na Hancho.
Bye, subscribe man.
subs. Na mrun numbers za Sportscast.